Taifa ya Uwiano na Utangamano NCIC ikiwa imeonyesha nia ya kuwasilisha mswada Bungeni wa kubadilisha majina ya kaunti 10 ambazo zina majina ya kikabila. Kaunti ambazo majina yao yanapendekezwa kubadilishwa ni pamoja na Meru, Tharaka Nithi, Nandi, Kisii, Turkana, Embu, Samburu, Taita Taveta, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Pendekezo hilo, mtazamaji, limeshutumiwa vikali na baadhi ya wakazi wa kaunti hizo, wakisema kuwa majina hayo ni muhimu ili kuhifadhi utamaduni wa kihistoria wa maeneo hayo.
Trying to change names cannot solve the problem of tribalism and land clashes in Kenya. It can't. Instead, it will even spoil. Changing names cannot change the way people think. It cannot change and bring a new heart that now you have been transformed. So you need to forget that this is your ancestral land and start thinking that it belongs to Kenya.
Kitu ni kwamba that identity is good for historical purposes. Na tunataka watoto wetu wajue vile miji ili grow. Don't remove names, but remove the mindset. Bring resources and hatutakuwa na matatizo ati ya kikabila.
Ya pili, the issue, the idea of counties is identity. Imekuwa mara nyingi development inaenda kwa central government, zilikuwa zinaenda kwa kabila kubwa ama wale wako na vyeo kwa serikali, but with devolution every county inaweza jipanga. So having to be a Taita Taveta, sisi ni identity yetu. Why would you refuse your identity?
Kwa hiyo sioni kwa nini Taita Taveta badilishwe jina. Badilishwe jina iitwe nini?